Ninawataka na kuwashauri TEC waondoe huo mkataba, huo waraka upo, lakini waunyamazie kimya, wasiendelee kuuzungumza. Hauna afya kwa amani na utulivu wa nchi yetu, hausaidii umoja wa nchi, hausaidii mshikamano wa taifa letu, unawagawa Tanzania. Kama ulifikia ngazi ya kuongea na uongozi wa juu wa nchi, kwanza walikuheshimu Bwana TEC. Dini zingine hatupati nafasi hiyo. Na kimsingi serikali mimi ninajua mimi inaheshimu historia tu, kwamba Katoliki dini kubwa, imejenga mashule, imesomesha mawaziri, marais wa nchi. Kiongozi yote wa kiroho ambaye namwamini ana cheo cha askofu, uaskofu maana yake unaona hekima kwa askofu. Hekima maana yake ni kutatua tatizo bila kuzalisha shida nyingine. Ndio maana ya hekima. Tatizo unalitatua lakini uongeze shida nyingine. Sasa nimesikia juzi wanazungumza ndugu zangu Waislamu, na si tuandike wa kwetu. Katoliki wasisahau, hawako peke yao. Nchi hii ina mabaraza ya maaskofu yako matatu au manne. Kila mtu atoe waraka wake. TEC watoe nani, CCT, PCT itoe kwao, mitume na manabii watoe kwao, Sabato hawako katika, watoe Sabato wa kwao. Wase serikali amua hivi. Serikali ikiamua sawa na TEC itakuwa wale watano, hii serikali wala inapendelea. Ikiamua sasa na BAKWATA, hii tunaweza Samia huyu ameweka mbele Uislamu wake, ona hata tauzi zake, anaangalia dini, ndio. Mababa askofu, mmekosea sana. Mmekosea sana. Msitumie ujinga wa waumini wenu hawa ambao wataishia kunitukana mimi. Nyie mnajua wanaongea ujinga. Nyie mnajua dini, mnajua Biblia. Kwa mmekosea sana. Kama mko na mapenzi mema na rais na nchi hii, msingetoa waraka huu sasa wakati nchi inawaka moto kule kuhusu bandari. Mngeandika waraka tu mzuri, jamani, pamoja na bandari isitufarakanishe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.